Bwana, dakika 90 za mchezo dhidi ya Azam katika uwanja Benjamin Mkapa umetamatika kwa siku kwenda tofauti na ambavyo ilikuwa matarajio yetu. Azam ameweza kuchomoza kwa ushindi wa magoli 2-1. Lakini siku zote meneja, mimi naamini haiwezekani katika mwaka mzima tukarudi dressing room kama hivi tukiwa tuna furaha. Kuna siku lazima tutakumbushwa kwamba hebu nendeni kwenye drawing table mjipange upya.
Kabisa kabisa ni disappointment kwetu kwa maana ya matokeo ambayo tumeyapata, lakini kama ambavyo unajua ligi ni marathon. Kwa hiyo mwisho wa siku kinacho count ni yule ambaye atakusanya pointi nyingi zaidi msimu utakapomalizika. Hongera kwa Azam kwa kuweza kupata matokeo. Tunarudi tena ubaoni na kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiandaa vizuri kuelekea michezo inayofuata na mwisho wa siku kutimiza lengo letu la kuweza kutetea ubingwa wetu.
Nimeingia wakati naingia naangalia dressing room nilimuona kocha, of course hajapendezwa na matokeo, lakini alikuwa anaonekana ni mtu mwenye matumaini. Anaonekana ni mtu ambaye wachezaji wakati wakiwa wamenyong'onyea yeye alikuwa tofauti kabisa.
Kama ambavyo umeona kocha, kama yeye kama kiongozi, kama mtu ambaye anaongoza maono haya ya club, anajua nini ambacho kinaenda kutokea, lakini on top of it, kama ambavyo nimekuambia, hii ni marathon. Bado tuna michezo takriban 10 ambayo imesalia kwa ajili ya sisi kuweza kumaliza msimu. So tunajua tuna wakati mzuri sana na tuna nafasi nzuri ya kwenda kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hichi kilichotokea, it part of football. Kwa hiyo tunaichukua, tunaenda kujipanga tena.
Meneja, pengine kuna mwananchi ana wasiwasi kuelekea mchezo unaokuja wa Mamelodi baada ya matokeo ya mchezo wa leo. Hebu kaa na huyu shabiki. Hebu mpe counseling.
Ni michezo miwili tofauti kabisa, michezo miwili tofauti, mashindano mawili tofauti, na approach za michezo yote ziko tofauti. Ukiangalia tumecheza mechi 4 ndani ya siku 12, kitu ambacho kimetuchosha kwa kiasi kikubwa. So hatuichukulii kama excuse, lakini kwa kuwa ratiba ilivyo we played na tumeweza kukusanya pointi 9 kati ya pointi 12. So kwetu sisi tunataka kuwaondoa hofu, tutakuja vizuri na tutakuja imara zaidi. Kwa hiyo wajiandae, sisi tunaenda kutekeleza majukumu yetu. Mwisho wa siku tutakuja kuwapa burudani tarehe 30.
Kuna baadhi ya wachezaji walionekana kuwa na maswahibu kwa haraka haraka kwa tokeo tumeingia dressing room. Yanaonekana kuwa ni maswahibu makubwa kuanzia kwa yao yao, lakini vile vile Pacome.
Hapana, sio vitu vya kuhofia, ni sehemu ya mchezo na wamepata majeraha, lakini yanavyoonekana sio majeraha makubwa. Kwa hiyo kwa muda huu ambao tuko nao hapa mpaka tarehe 30, nadhani watakuwa kwenye utaratibu mzuri sana wa matibabu na kuweza kurejea vizuri na mwisho wa siku kuja kuwapa furaha wananchi tarehe 30 dhidi.
President amekuja akaongea na nyie.
Yes, tumemwona president amekuja na ameweza kutupa neno la faraja kutokana na hichi kilichotokea. Katuambia tuweze kuinua vichwa vyetu, kitu ambacho pia sisi tulikuwa tuna communicate kwa wachezaji. Kwa hiyo kwake, kwa yeye kama mkuu wa taasisi kufika hapa na kuweza kuzungumza hivyo, inaonyesha jinsi gani ambavyo tuko pamoja na wachezaji wameweza kuipokea very positive, na tunaamini tutakuwa kwenye sehemu nzuri sana ya kuweza kubounce back na kurudi kwenye hali yetu ya ushindi.
Kutoka hapa Benjamin Mkapa, mchezo ulikuwa kati ya Azam dhidi ya Yanga. Azam wameweza kushinda magoli 2-1, na hivyo tunazidi kuendelea kuwasisitiza mashabiki wetu kuto kukata tamaa na kuamini kwamba kuna siku tutaanguka, lakini haimaanishi kwamba ndio mwisho wa safari yetu ya mafanikio.